Anaonesha kama wameumia wote, na wanapofurahi wanafurahi wote, na maoni yao wasiyazalau, wanayapokea na wanafanyia kazi. Napenda kumuona kiongozi wa mpira na anaongea maneno ya mpira. Ushanielewa? Napenda vitu kama hivyo. Sasa wasiwakatae wale watu ambao wanaotoa maoni, aidha kwa wapinzani hata kwao, kutumia nguvu kubwa kuleta uvunjifu wa amani sio kitu kizuri. Rais kashaongea, wanasikiliza maoni. Kwa hiyo manake kwenye maoni sio kuisifia tu timu, manake hata kuikosoa nao ni maoni, wanayafanyia kazi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata wale wanaokosoa, kama wanaokosoa kwa sababu na pointi wanazo, injinia anasikiliza. Sasa wewe nani unanipiga mimi kibao? Kama rais anakubali, anapokea maoni yote, wewe nani unanipiga mimi kibao?
Yani umenikuta nafanya mahojiano,
Eh?
hutaki kusikia maoni
Kwa nini hutaki kusikia wakati mwenye mpira wake, mwenye Yanga yake sasa hivi anapokea maoni ya watu wote? Kwani kamtaja mtu pale jina kusema mimi napokea maoni ya Tuzo tu? Eh? Manake wanafanyia kazi. Sasa kwa nini wewe unaleta ushamba? Eh? Au wewe ndio mwenye Yanga yako?
na
Kwa nini inakuwa hivyo? Mimi mwenyewe mara moja niseme sitaki kuhojiwa. Hapo Tuzo sawa, niache. Lakini sijasema natokea mtu tu wa ajabu ajabu anataka kuvunja kamera, mara inakuwaje huo ushamba?
toa maoni,
Wakati ukiwa na furaha unamtafuta huyu Tuzo. Tuzo njoo. Njoo. Baba.
mambo yamekuwa sio mambo.
Baba, kila kitu kinatakiwa kibalansi. Kwenye shida uongee na kwenye furaha uongee.